Tafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Naam, tukianza tuanze na taarifa hii ambapo chama cha ODM kupitia vuguvugu la Linda Ground leo hii kimetua katika kaunti ya Kwale ambako viongozi wamewataka wafuasi wake kuunga mkono kiongozi wao Oburu Oginga licha ya mawimbi yanayoendelea kuyumbisha ODM. Tobias Chanji na maelezo zaidi.
Mkutano wa kwanza wa hadhara ulianzia eneo la Bwiti katika eneo bunge la Lungalunga ambako viongozi walionyesha imani kuwa chama cha ODM hakiyumbishwi. Mwakilishi wa kike wa kaunti ya Busia, Catherine Omanyo, ambaye alitwika wadhifa wa katibu mkuu kutoka kwa Edwin Sifuna, akikariri kuwa hakulazimisha kukipata kiti hicho.
Nilichaguliwa kama mama county kama huyu rafiki yangu Fatuma, na leo hii tena nimetunukiwa nikaheshimishwa zaidi na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nimesimama hapa kama katibu wenu mkuu wa chama cha ODM, na mimi si ati nimeingia kwa kujisukumisha.
Viongozi waliohusisha gavana wa Mombasa na ambaye pia ni naibu kinara Abdulswamad Nassir pamoja na mwenyekiti Gladys Wanga wakisema kwamba kando na kauli za wengi kuwa chama kimekufa kufuatia kifo cha Raila Odinga aliyekuwa kinara, kakake Oburu Odinga ana uwezo wa kushikilia usukani.
Na mimi nataka kuwaomba wanachama wanachungwa. Saa hii kuna watu ambao wamesema vile baba hayuko ati chama cha ODM sasa kimekufa. Na mimi nataka kuwaelezea siku ya leo, baba alikuwa amependwa Kenya nzima, na baba alikuwa mtetezi wa wanyonge.
Na ndio tarehe 27 Machi. Maswali yatakayoulizwa kwa madelegates ni mawili. Swali moja kuu, je, mnakubaliana ya kuwa Daktari Oburu Odinga aendelee kuwa party leader wetu? Swali la pili litakaloulizwa ni je, tunakubaliana tuanze mazungumzo rasmi na William Samoei Ruto? Hatuwezi kuona mama ana mimba, sisi majomba na mashangazi na babu na nyanya tunakaa tu kumwangalia.
Hiyo kesho msafara wa Linda Ground utakuwa ukitua uga wa Tononoka jijini Mombasa kukamilisha msururu wa mikutano yake. Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Kwale.
Naam, tukisalia kwenye masala yanayofungamana na siasa.